Nawashukuruni sana.
Thank you so much.
Mioyo yenu iendelee kuwa hivyo kwa sababu
Tumekuja kufanya kazi hapa Robanda, kijiji cha Robanda, kwa sababu imepakana na hifadhi ya Serengeti, na sisi tumewekeza hapa jirani katika hifadhi ya Serengeti, katika hifadhi ya jamii inaitwa Ikona WMA. Kwa hiyo kama katika majukumu yetu kuna kitu kinaitwa corporate social responsibility, kwamba majukumu ya kusaidia jamii iliyo jirani na wewe. Kwa hiyo tumeamua tumejenga madarasa katika shule ya sekondari, madarasa matatu, tumejenga bweni la wavulana, tumejenga bweni la wasichana, tumechimba maji kwa ajili ya shule, na katika shule ya msingi vivyo hivyo tumejenga nyumba mbili za walimu, madarasa matatu na kuchimba maji. Tutaendelea kushirikiana pamoja kwa sababu ushirikiano huu unatokana na utalii na utalii unatokana na uhifadhi. Kwa hiyo ili jamii yote iweze kujua umuhimu wa hifadhi katika mazingira yao, kwamba itawaletea faida za kiuchumi na za kiafya.
The same note, we have water projects at Robanda Secondary School. We had a water project which was inaugurated by the Freedom Torch like 2 years ago. And at the primary school also there is a project on a borehole. But we didn't get enough water for the school and the people, because where there is water, everybody will search there. Even the villagers will need water from there. You cannot stop them. So the government decided to start a little bit larger project, water project, and we discovered the water within the park at the game reserve, just like 4-7 kilometers from where we are seated. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani wote tulishuhudia tulipoenda bwenini, si ndio jamani? Tumeingia pale tukakuta bweni hata kudeki, utawalaumu wale watoto wajasafisha, lakini hata maji nayo tunaona ilikuwa ni nini? Ni shida, ni mgogoro. Licha ya kwamba tuna kisima pale, lakini tulitegemea ile pampu ingeliweza kutoa maji, inaonekana yako mbali sana, kwa ile nguvu ya ule umeme ikawa makadirio sio mazuri, kwa sababu hata kukadiria kitu kilichoko chini, haupo kule, huwezi kujua. Sawa. Kwa hiyo ule ujenzi ulienda vizuri, lakini na imani ule mradi wetu wa maji pale una maji ya kutosha, kilichobaki ni kutandaza mabomba na kupata maji Robanda. Sio ya akiwa na mkandarasi wake anataka kutujengea. Kwa hiyo sisi tuna shida.
Ndio nzuri zaidi.
Si amlete tu. Sisi tutamuonyesha jengo ile hapo, fanya matengenezo, au sio? Au serikali ya kijiji mnataka mkae mikutano sita. Mnajadili, eh? So they have to be very careful. Kumwambia kama mtapewa mradi afu mkawa mnachelewa chelewa mikutano mingi, tunaweza tukawanyang'anya hiyo haki ya kuamua tukawaamlia sisi. Kwa sababu katiba yetu inafanya nini? Inaturuhusu.
Na tano mmetekeleza yale ambayo mlituahidi kutufanyia. Tunashukuru sana.
Yeah, so what you promised us, and you really delivered what you promised us by 75%.
Najua tulianza mbali. Tulianza na miradi midogo midogo shule ya msingi Robanda miaka ya nyuma, tukajenga nyumba za walimu chache, tukajenga jiko huko shule ya msingi Robanda, lakini tulipofika hatua ya sekondari nanyi mlihama na sisi kwenda sekondari. Ninyi bado mko pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba sisi tunapata maendeleo katika jamii yetu ya Watanzania. Miradi ambayo mlisaidia kuona hatua ambayo ilitekelezwa.
It was so nice for you to come and see the project that was completed.
Ni jambo jema sana na yawezekana hatukufanya vizuri sana kama ambavyo mngefika muone tumefanya vizuri, lakini pia wakati mwingine ni kulingana na mazingira tuliyopo, kwa mfano miradi ya maji. Lakini kwa shughuli ambayo mmeifanya, sisi tunaomba msife moyo kuendelea kutusaidia miradi mingine inayoendelea.
So
Wamewasilisha shule ya msingi mahitaji yetu, lakini pia na sekondari wamewasilisha mahitaji yetu ambayo bado ni hitaji kwa jamii hii.
I'm not going to repeat what
Sisi pia jamii sio kwamba hatufanyi. Mmeona kwenye shule pale shule ya msingi kuna sehemu ambayo jamii tumefanya wenyewe kwa michango yetu, tumechangishana tukafanya. Lakini pia na pale sekondari kuna sehemu ambayo jamii imefanya na serikali ya Tanzania kuna sehemu imefanya katika ujenzi wa vyumba vya madarasa pale shuleni. Kwa hiyo rais wetu anajitahidi kuona kwamba watoto wetu wa Tanzania wanasoma katika mazingira yaliyo salama.
Kwa Four Seasons Thompson Safaris.
Ni shukurani nyingi sana katika kutoka jamii hii ya Robanda. Tumekuwa nao katika mazingira haya ya uwekezaji, lakini wao ndio wamekuwa chachu ya maendeleo ya kijiji cha Robanda pamoja na jamii hii inayoishi katika kijiji cha Robanda. Tunasema hivyo kwa sababu tumeona wametujengea nyumba za walimu sekondari, wametuletea visima vile vya maji, japokuwa kwamba havizalishi maji, lakini tuna imani ya kwamba watavitengeneza vitazalisha maji. Lakini tumeona misaada ya dhati kutoka kwao. Hivyo tunaombea kwa Mungu bodi hii pamoja na mama yangu Jane, Mungu awape miaka mingi ya kuishi pamoja na baba yangu ili muendelee kusaidia jamii hii ya Waikoma. Sema mimi pamoja na serikali ya kijiji tunawashukuru sana. Tunawatakieni heri kwa Mungu mnapokuwa mnakaa katika vikao vya bodi yenu na pamoja na hawa madonazi wanaotoa fedha, waambie tunawashukuru sana sana sana, na tunahitaji misaada hii iendelee kutolewa katika jamii hii pande zote hizi, shule ya msingi, sekondari na hata kituo cha afya, maana bado tuna upungufu wa dawa kwa sababu serikali ina majukumu mengi ya kufanya, na ninyi kama madonors mnaweza kutusaidia angalau kusaidia jamii ikiendelea kuimarika, na siku nyingine mnaporudi mnaikuti inang'aa kama inavyong'aa sasa hivi.
Yeah, so thank you.
Nawashukuruni sana.
Thank you so much.
Mioyo yenu iendelee kuwa hivyo, kwa sababu tumeona mnapenda masuala ya maendeleo ya kijiji cha Robanda kwenye sekta ya elimu, na yawezekana tena mkahamia ya afya.
So thank you for that spirit, and please continue that spirit because we have seen your support in education, but also you're welcome on the health side as well.
Tulikuwa na walimu walikuwa wanakimbia sana, wakifika hapa wanasema ni porini, kwa sababu mazingira ya nyumba walizokuwa wanaishi, umbali walikokuwa wanatoka, kwa sababu alikuwa anapanga. Lakini sasa hivi hakuna mwalimu anayefika akasema anaomba atoke Robanda.
In the past, when teachers were posted to this village, they will come and then the following day they escape because it was like in the bush, there's no housing. But after your projects, no one have any excuse to run away because there's a
Na sisi hii jamii tukiuliza wanasema ni Brian na Maria na bodi yake ya ukurugenzi wa Fortis and Thompson Limited, Judy.
Yeah, so if you ask anybody in the community, they will say because of Brian, because of Maria, because of Judy, because of Focus and Tanzanian community.